Siku nikuone unafanya kazi na waimbaji maybe wa nje, lakini umebezi sana katika waimbaji hapa Tanzania. Hujawahi kutamani kufanya kazi na mwimbaji wa nje, aidha mkubwa au
Ni malengo yangu na ni matamanio yangu, lakini najua mimi naamini kitu kimoja. Naamini kuna sio lazima nimtafute mtu nimwambie bwana nataka nifanye kazi na wewe.
Yes.
Unaona? Yaani sio lazima nimtafute bwana sasa vipi nataka nifanye kazi na wewe nini nini ile.
Mm. Mm.
Naweza nikafanya hivyo kwa sababu labda na huyo mtu namkubali. Sawa? Au huyo mtu anani inspire.
Mm.
Au napenda huduma yake anavyofanya. Alafu cha pili naweza nikawa namtafuta kwa nia ya nikifanya naye kazi kwa sababu yeye yupo pakubwa na mimi nitaenda pakubwa.
Mm. Yes. Good.
Lakini haiko hivyo. Kwangu mimi ni tofauti kidogo. Kwangu mimi kufanya kazi au kufanya kazi na mtumishi wa Mungu yote mkubwa ambaye amenizidi, kwanza inanihitaji mimi kwanza nipandishe viwango vyangu.
Mm. Amen.
Viwango vyangu kwa namna gani? Viwango vya rohoni na mwilini pia.
Mm.
Yaani kwenye kazi, ukubwa wa kazi, kazi nzuri, quality ya kazi, nini. Wakati ukipandisha viwango vyako, unafika kwenye ile level ambayo huyo mwenzako, huyo unayemtazama amefika.
Mm.
Ukishafika kwenye ile level ni rahisi kufanya kazi na huyo mtu kuliko ukiwa chini. Huku chini tunatumia nguvu sana.